Karibu sana katika sehemu ya tatu ya simulizi Bado Niko Hai. Katika sehemu ya pili tulishia pale ambapo mzozo ulikuwa unaendelea kati yangu mimi na dada pamoja na mama. Hiyo ni baada ya kuendelea kumsema vibaya Hasani mbele yangu. Na ndipo mwisho wa siku nilipomvuta dada kwangu na kumuwasha kibao cha maana mara baada ya yeye kutaka kunipiga kibao na mimi nikaudaka mkono wake. Mama alianza kupiga mayowe huku akiwa anashika tumbo lake kuonesha kwamba alikuwa anaumia baada ya kuona mimi na dadangu tunapigana. Kilichoendelea basi ungana nami katika sehemu hii hapa ya tatu nitakujuza. Na simulizi imetungwa na mtunzi Bwana Hamidu Magesa, jamaa aliyetunga simulizi inayokwenda kwa jina la Muuzabaa Mtata. Ni simulizi moja nzuri na tamu kweli kweli. Kama bado hujaipata tembelea YouTube channel ya Simulizi Mix utaipata huko, au pia tembelea katika SMix app basi inapatikana huko pia. Mimi ni Director Owen, tunaendelea na simulizi nzuri inayokwenda kwa jina la Bado Niko Hai. Simulizi unaipata kupitia SMix app, lakini pia unaipata WhatsApp kupitia 0677 062 012, ambapo ndani ya SMix app unalipia shilingi 1000 tu, lakini WhatsApp kwa namba hiyo unalipia shilingi 1500 na unaipata simulizi mpaka mwisho kabisa sehemu ya 5. Twende pamoja, hii ikiwa ni sehemu ya tatu, Bado Niko Hai. Jamani, embo acheni. Acheni jamani, mtaniua mimi yenyewe tumbo la uzazi. Alikuwa analalamika vile mama, na hapo nikajipapatua mikononi mwa dada Aisha na kuelekea chumbani kwangu. Hizi ni dharau mama. Ungeniacha tu nimshikishe adabu mshenzi huyo. Alizungumza vile dada na mimi sikujali, niliingia tu chumbani kwangu na kujifungia tu mlango. Da, hivi kweli hawa ni ndugu zangu kweli? Yaani wana roho mbaya sijawahi kuona kabisa yani. Nilikuwa najiwazia vile huku nikiwa na meza vidonge vyangu vya kupunguza maumivu. Yaani huyo Benadi kama ataoa basi labda sio mimi. Nimeapa kwamba sitokuja kuolewa na mwanaume yote yule, japo Hassan naye simuelewi, ila ni bora nife hivi hivi. Na kama nikipata nafasi ya kutoka humu ndani, basi wameumia, watanisikiaga tu kwenye bomba. Nilikuwa najiwazia tu vile huku nikiwaza jinsi ya kutoka pale nyumbani nikamchukue Hassan tutoroke zetu, maana bado sikuwa naamini kabisa kama Hassan anaweza kuniacha kirahisi. Eti atoke na binti wa kwa Matinde, yule mchafu mchafu yule? Hapana, hapa kutakuwa na jambo tu hapa. Na dada Aisha na Hasani wameanzaje kuongea? Wale si alikuwa anasema kwamba Hasani alishawahi kutaka kumbaka. Sasa imefikiaje hadi amtume aje kunipa ule ujumbe? Da. Lakini nilimwambia Hasani kipindi kile huenda tungelikuwaga tumeshakuwa na familia yetu kabisa kama angekubali tutoroke. Ona sasa. Niliendelea kujiwazia vile huku nikiwa sijui kilichokuwa kimetokea muda mfupi uliopita kule nje. Japo mabadiliko ya kichochole kile cha kuelekea kwao Hasani siku hiyo kilikuwa kinaonesha kupitisha watu wengi, tena waliokuwa wanalia vilio vya chini chini. Mimi sikujali, maana niliamini ajali ya mtoto wa jirani ambaye nao nyumba yao ilikuwa kule kule upande wa nyuma ya nyumba yetu. Mchana ulipita na hatimaye usiku uliingia, na kwa kumbukumbu siku hiyo hata hamu ya chakula sikuwa nayo kabisa. Niliamka nikaelekea bafuni kujisafisha, kisha nikarudi chumbani kwangu na kuchezea tu simu yangu, na ndipo nilipokumbuka kuwa chaji yangu niliacha pale sebuleni. Wakati nikiwa natoka tu mlangoni, kwanza nilisita baada ya kufunua pazia na kuona ndugu zangu wakiwa wanafurahia kusikia habari ile iliyokuwa inarushwa kwenye TV mida hiyo ya habari. Mkoani Tanga, ndani ya mitaa Magogoni, kijana mmoja amekutwa kajinyonga nje ya nyumba yao baada ya kujutia kosa lake la kumbaka mwanafunzi wa sekondari kwa mabavu. Kiukweli habari ile ilikuwa inapokelewa kwa furaha na ndugu zangu. Ilinifanya nikose nguvu baada ya kutizama kijana huyo waliokuwa wanamuongelea. Mungu wangu. Sikuamini kabisa baada ya kumwona mtu aliyekuwa kaning'inia kwenye mti mrefu wa mkaratusi huku kamba ikiwa imejiviringisha shingoni mwake, yani kitanzi, na kumfanya kulegea viungo vyake na kutoa ulimi nje. Yani mtu yule alikuwa ni Hassan. Ina maana Hassan alishafariki na mkashinda kuniambia? Niliuliza vile kwa sauti ya kilio cha uchungu huku nikiwa nanyoosha miguu yangu chini kama mtu niliyepoteza kauli hivi. Na hapo hakuna aliyenijibu wala kuongea kitu zaidi ya mimi na TV ile iliyokuwa bado inarusha taarifa ile ya habari, ikisikika kilio changu cha uchungu kweli kweli.
Sasa utalia mpaka muda gani? Ndio inabidi ukubali tu kuwa ameshafariki na tena amejiua mwenyewe, na wala hakuna aliyemlazimisha. Na kama angelikuwa nakupenda singejua kabisa. Angepambana afanye kazi ili aheshimike. Alizungumza vile Daisha kwa sauti ya kinafiki huku baba na mama walikuwa wako kimya tu. Dada Halima we naye nyamaza bana ka. Alizungumza vile Nasma mdogo wangu kwa sauti ya nyodo kweli kweli na kunifanya nimtazame kwa macho makali ya hasira kweli kweli. Kaa kimya wewe, kenge wa mayai mkubwa wewe. Nitakufumua mpaka mashetani wako wakusahau. Nilijikuta nikiripuka vile huku baba na mama wakiwa wananitazama kwa macho makali kama walichokisikia hawakuwa wameamini kabisa. Halima, yani unaweza kutuita si mashetani kwa ajili ya huo mdenge wako huo ambao nao leo umeweza kuruka kwenye TV na kujulikana? Alizungumza vile mama huku akiwa anaanza kujiliza. Yani baba, sio hata nikuitaje, maana sidhani kama kuna baba mwingine anaweza kuwa na mambo kama yako. Yani da, yenyewe kama ni laana basi nipeni tu. Nilizungumza vile kwa sauti ya machungu kisha nilianza kufuata mlango wangu na kujifungia na kuishia kulia tu muda wote. Kiukweli usiku ule kwangu ulikuwa ni usiku mgumu sana, maana nilikumbuka vitu vingi nilivyowahi kufanya na Hassan. Halima, kwa jinsi ninavyokupenda sidhani kama nitaruhusu hata roho yangu ichukuliwe na kukuacha wewe peke yako. Yaani nataka tuje tuishi hadi uzee kabisa kama sio kufa wote. Yalikuwa ni maneno ya Hasani ambayo alikuwa anapenda kuniambia mara kwa mara, hasa pale tulipokuwa tunapitia magumu. Da, ina maana Hasani umeamua kujiua kweli jamani? Si ungeondoka hata uende mbali, uenda tu tungeonana hata kuliko kuchukua maamuzi magumu kama haya. Nilikuwa najililia na kuzidi kujiwazia mambo mengi mengi kama siku ile ya mwisho tuliyokutana kimwili kule mitini, na ndo siku ambayo visa na matukio yalipoanzia. Kwani hizi herufi huwa zina maana gani eti? Nakumbuka niliwahi kumuuliza vile Hasani swali lile kuhusu ile herufi ambayo huwa anapenda sana kuzichora kwenye mkono wangu kwa kupitia kijiti na kwake pia. Ina maana Halima unashindwa kufahamu kweli kuwa hizi double H H mbili yanamaanisha Halima na Hasani jamani? Da, leo imebaki H moja tu. Mungu akutangulia Hasani. Niliishia kumwombea mpenzi wangu yule wa kwanza kunifunza mapenzi na mambo mengi kweli kweli. Asubuhi ilifika, japo kwangu ni kama tu nilikuwa nimekesha siku ile, na hata kulivyokucha ilizidi kuniumiza, maana Hasani alizikwa kinyemera sana, kitendo ambacho hata majirani wengi hawakukipenda kabisa. Kwa nini azikwe na manispaa na majirani tupo bana? Ona sasa walivyomrusharusha. Yaani kama hakuwa na dini vile. Na alikuwa ni kijana mwenye imani jamani. Zilisikika sauti za wazee mbalimbali ambao hao walikuwa wanampenda Hasani kwa ukarimu wake na tabia zake za kupendeza. Kiukweli maneno yale yalizidi kuniumiza sana na kuzidi kuwachukia ndugu zangu, maana niliamini kwamba yote wao ndio walikuwa wamesababisha. Siku zilisogea japo kumbukumbu za Hasani hazikuwa rahisi kuniisha, maana mara nyingi nilikuwa namuota tu. Mama na baba walisimamia mpango wao wa mimi kuolewa na Bernard kiasi mpaka cha kadi ya mialiko mbalimbali kusambazwa, na nakumbuka mpaka michango na vikao vilikuwa vimeshaanza kufanyika kwa ajili ya mimi kuolewa na Bernard D1 ambaye haikuwa hiari yangu mimi. Siku zilisogea nikiwa nawaza mambo mawili, nijiue au tu nikubali tu Hassan ameshakufa. Kiukweli sikuwa na chaguo la kufanya zaidi ya kusubiri tu kuona mambo kama yalivyokuwa yanaenda ghafla. Nilishangaa mambo yakiwa yanabadilika pale nyumbani. Vikao vikasitishwa, stori za harusi zikaisha, na sura za huzuni kwa ndugu zangu ndizo zilizokuwa zimetanda. Na kila nilipokuwa najaribu kuwauliza kitu gani kilichowanyong'onyeza hawakuwa wananiambia. Hata kuhusu habari za harusi pia hawakuwa wanaziongelea. Kiukweli sikufahamu kama Bernard aliahirisha kunioa au alikutwa na nini, maana baada ya hapo niliendelea kuishi tu na maisha yangu kama kawaida. Mwanangu, kwa nini usitafute tu mchumba amana na uolewe naye? Maana uzuri unao na sifa zote za kuwa mke wa mtu, na sijui ni kitu gani kinakufanya unaishi ukiwa hivi siku zote. Alizungumza vile babangu ambaye mpaka leo sikuwahi kufahamu kama baba wengine nao wapo hivyo. Maana licha ya Bernard wao kumleta na mbona hawakufanikisha? Na kama ni kuhusu mchumba si wangeniachia niolewe na Hassan? Sawa baba, haina shida, nitafanya hivyo. Nilimjibu vile babangu kwa sauti ya utulivu ambayo haikuwa na furaha wala huzuni. Ilikuwa ni sauti tu. Siku zilikatika nikiwa bado sijarudi katika hali yangu ya zamani.
Maana nilikuwa naishi tu kwa kushindia tu chumbani kwangu kutoka kipindi chote cha matatizo. Dada Halima, kuna mgeni wako huko na shida ya kukuona. Alizungumza vile mfanyakazi wetu wa ndani. Nani huyo? Hajasema jina ila ni wa kiume. Wa kiume? Okay, basi sawa. Mkaribishe tu hapo sebuleni. Nilizungumza vile na hapo dada wa kazi alinijibu kuwa tayari ameshaingia mpaka ndani na anaongea na mama. Mama? Nilishangaa hivyo na kuvaa track yangu ambayo nilikuwa napenda sana kuivaa mazingira ya nyumbani. Oh, Halima, vipi mzima wewe? Ha, Shabani, kumbe ni wewe, karibu. Niliitikia vile kwa furaha na kumkaribisha Shabani ambaye tayari alikuwa ameshakaa kwenye kochi la watu wawili na mimi nilienda kukaa naye huku mama akiwa amekaa kwenye kochi jingine. Ni mimi, vipi, mbona unajifungia chumbani kama mtawa jamani? Aliniuliza vile Shabani, hapo mama akadandia. Amtawie nani babangu? Huku alikuwa anakusubiria tu urudi uje umuoe. Na hapo kafurahi kweli kweli kukuona. Alizungumza vile mamangu huku akiwa anajichekesha kicheko fulani hivi cha uchonganishi. Kilipita kimya kifupi kabla sijaanza kuongea. Shabani, umerudi lini? Jana usiku ndio nimeingia. Nikaona kwamba asubuhi tu pakikucha nianzie hapa kukuona kabisa, maana nahitaji kwenda ofisi ya mkoa, kuna mambo nilikuwa nayafuatilia, then nipitie ubalozi na mpaka jioni ndio nitakuwa narudi. Maana mwezi ujao naweza kusafiri kurudi tena Marekani. Alizungumza vile Shabani na hapo mama akadakia. Halima, si umsindikize mwenzako jamani, hauna kazi humo chumbani? Alizungumza vile mama. Eti baba, si mnaweza tu kwenda wote huko uendako au? Ni sawa tu mama, tena itakuwa ni vizuri sana maana atanisaidia sana na baadhi ya vitu, maana huwezi amini mpaka njia nimeshaanza kuzisahau yani. Alizungumza vile Shabani na hapo tulicheka japo mimi nilitabasamu tu. Okay sawa Shebi, ngoja basi nijiandae basi. Nilizungumza vile na kumaanisha kwamba nilikuwa nimekubali kumsindikiza. Na hapo alimuita dada wa kazi akaandaa chai tukanywa kisha tukaondoka. Huyu alikuwa ni Shabani Ibrahim. Ukiachana na kuwa jirani yetu, pia nilisoma naye sekondari kidato cha kwanza na cha pili, kisha kaondoka Marekani kusoma. Na aliondoka hata bila kuniaga, maana sikuwa nataka hata kumuona. Maana alikuwa akinisumbua kila siku kuwa ananipenda na mimi sikutaka kabisa kuwa na mpenzi mwingine zaidi ya Hasani. Na isitoshe Shebi na Hasani walikuwa ni marafiki kuanzia utotoni, na Shebi alikuwa anafahamu kuwa mimi na Hasani tulikuwa ni wapenzi. Ina maana hata ile gari ndako Shebi? Niliuliza vile baada ya kusoma mbele ya plate number za gari ile na kuona jina tulilokuwa tunapenda kumuita shuleni Shebidu likiwa limecharazwa pale mbele. Kwani wewe huna gari? Aliniuliza vile Shabani huku akiwa na tabasamu japo swali lile halikuonesha kuwa la utani. Acha utani bana, sasa hilo gari nilipataje? Na unaona kabisa kama baba la kwake tu limebaki miaka na miaka, ameshindwa kulifufua, mimi nitaanzaje sasa? Bana, acha utani Halima. Huwezi kukosa gari kabisa kwa uzuri ulionao. Unataka kusema kwamba hakuna jitokeza na kuona uzuri wako jamani? Alizungumza vile Shabani huku akiwa anaendesha gari kuelekea mjini. Atoke wapi huyo mwanaume? Nilijibu vile kwa sauti ya usikivu hivi ambayo ilionyesha kukosa mshawasha baada ya kusikia kauli ile. Sijakudharau bwana, nimekuuliza tu, na pia Halima wewe ni mzuri sana. Yaani upo bado vile vile anda. Sikutarajia kama nitakukuta ukiwa upo hivi. Nimeona wakina Swaumu wadogo zangu niliowaacha wakiwa wadogo, ila wamekuwa mijimama bala. Ila we bado laini kabisa yani. Sijui hata unakula niwe mtoto mpaka uwe mbichi hivyo bado. Alizungumza vile Shabani na kunifanya niachie kicheko laini ambacho hicho kilistawisha tabasamu langu vikali kabisa na kumfanya Shabani anitazame kwa macho ya kitofauti hivi. Lakini wewe una utani kweli yani. Alafu nimesahau kuuliza, hivi pale kwenu mbona pako barabarani, kwa nini mmepauza? Alafu huyo mjinga kashusha bonge moja la gorofa yani. Pamebadilika jamani. Da. Alizungumza vile na hapo nilisikia kicheko kikali kutoka kwa Shabani ambaye alikuwa ananitazama muda wote. Halima, hebu acha utani bana. Ina maana unafahamu kuwa tumeuza? Sasa kwa nini tuuze? Yaani hapa nimekuja kuhamisha tu wazazi wangu, kuna nyumba nyingine nimejenga Dar es Salaam. Na pale nataka kuachia tu ndugu wakae, maana wazee wameishi sana huku mpaka wafia huku kweli. Alizungumza vile Shabani na hapo nilibaki kushangaa tu kusikia vile. Du, kama hii nyumba anayosema kwamba awaachie ndugu tu, vipi huko da itakuwaje? Nilijisemea tu vile huku nikiwa nazidi kutabasamu tabasamu ambalo lilizidi kumfurahisha sana Shabani, kijana wa watu ambaye sikujua kuwa nilikuwa namtafutia mabaya kabisa, Na bora hata nisingelikubali kwa swala ambalo aliniuliza baada ya kumaliza stori za nyumba yao. Vipi Halima, bado tu unipendi? Lilikuwa ni swali ambalo sikuwa najua nimjibuje, maana ilikuwa ni ghafla sana, na ukiachana na kuwa aliwahi kuniambia toka muda na nilikuwa namkatalia, na sasa ananiambia kwa hisia zile zile kama za zamani. Kwani bado unanipenda tu? Niliuliza vile huku nikiwa najichekesha. Nawezaje kuacha kwa mfano? Na kwa nini sikupenda ili hali umesema kwamba hauna mpenzi? Na wakati ule nilikuwa nakupenda kipindi ulikuwa na mpenzi. Alafu sorry, nasikia bwana Hasani alifariki bana. Aise, pole sana. Alizungumza vile Shabani ambaye pia alikuwa anamfahamu Hasani, maana waliwahi kuwa marafiki, na ndio sababu ya mimi kuwa namkataa Shabani kipindi kile. Maana alikuwa anafahamu kuwa mimi na Hasani ni wapenzi, na yeye alikuwa anajaribu kutumia pesa za wazazi wake kwa kunipa na kuniaminisha kuwa Hasani hakuwa revo zangu, na mimi nilikuwa naishia kumkatalia tu na kumpa pesa zile Hasani tu. Ndio, lakini achana na hizo story tu. Nilizungumza vile huku nikiwa najaribu kujiweka kwenye tabasamu lile lile la mwanzo. Okay, vipi kuhusu kuwa na wewe, au unataka kuniambia kwamba hunitaki tena? Aliuliza vile Shabani kwa sauti ya utulivu iliyokuwa na hisia za ukweli, na mpaka muda huu tulikuwa tumeshafika ofisi za mkoa na kupaki gari pembeni. Shebi, bado tupo wote siku nzima, nitakwambia tu wala usijali. Nilimjibu vile huku nikiwa na tabasamu, na hapo Shebi alikuwa hana jinsi. Alikubali, kisha tukashuka na kuanza kupandisha ngazi kuelekea ofisi ya juu ya mkuu wa mkoa wa Tanga, ambako hatukuchukua muda tulitoka na kuzunguka maeneo mengi zikiwemo supermarket mpaka kufikia usiku wa saa 5 uliokuwa umetukuta bado tukiwa tuko mjini, ambako licha ya kufuatilia mambo ya Shabani pia tulienjoy siku ile, maana tulizunguka sehemu mbalimbali na Shebi pia alinunulia zawadi nyingi ambazo zilikaribia kujia nyuma ya siti za gari na kwenye buti pia. Sasa Halima, kwa nini tusichukue tu chumba huku tukapumzika mpenzi wangu? Alafu kesho nitakurudisha nyumbani. Mimi nitajua tu cha kusema kwa mama yako. Alizungumza vile Shabani ambaye alikuwa ameshaanza kulewa na muda huu alikuwa amekaa karibu kabisa na mimi. Na hiyo ni baada ya kumkubalia ombi lake ambalo alianza kuliomba toka enzi za form 1. Lakini mama ni mkali na baba, mimi naona kwamba tungeondoka tu alafu tukapanga siku nyingine itakuwa vizuri zaidi. Nilizungumza vile kwa lengo la kujitetea ili kisije kikatokea kama kilichokuwa kinaenda kutokea baada ya pale. Lakini Shabani alilazimisha kiasi cha kufanya kumpigia simu mama usiku ule ule, na yeye alipokea na Shabani alizungumza naye. Mama alionyesha kukubaliana na maneno ya Shabani. Aya, tayari amesharidhia mama mkwe, hivyo hakuna wasiwasi wowote ule. Hapo tulimalizia kunywa vyetu kisha tulikata chumba kwa ajili ya kwenda kupumzika. Si kwa huyo Shabani tu, yaani hata mwanaume yeyote ule mimi sitokuja kukusaliti, labda unisaliti wewe hapo. Da, nilikumbuka maneno hayo ambayo tulikuwa tunaambiana siku ile kule msituni. Ina maana leo namsaliti Hasani kwa Shabani? Niliwaza vile na hapo ni tayari baada ya kuona utupu wa Shabani ambaye alikuwa amevua nguo zake mbele yangu na kuingia bafuni. Sasa hapa nawezaje kumzuia asifanye au nimwambie kwamba niko kwenye siku zangu nini? Na akisema je nikague au nimwambie kwamba nitampa mpaka siku atakaponioa eti? Hapo najua atakubali. Niliwazia vile na kujikubalisha, na muda huu sasa ilikuwa zamu yangu ya kwenda kuoga, na tayari nilikuwa nimeshavua nguo zangu na kubaki na taulo lililokuwa nimelizungusha mwilini mwangu. Da, Halima, sijui hata Mungu alikuumba muda gani we mtoto. Yaani hauchuji kabisa, na siamini kama leo ndio siku ambayo nitaweza kutimiza ndoto zangu mimi. Alizungumza vile Shabani ambaye alikuwa anajifutafuta maji mwilini, na mimi nilikuwa naingia bafuni huku nikiwaza maneno yake tu. Leo kazi ipo, na alivyolewa hivyo sijui kama nitaweza kumzuia. Nilikuwa najiwazia vile kule bafuni, na muda huo nilianza kusikia Shabani akiwa anatembea kuelekea kwenye mlango. Hey, nani wewe? Nilisikia Shabani akiwa anazungumza vile na kuachia msonyo baada ya mlango kufunguka, kisha nikasikia ukibamizwa kwa nguvu. Da, yani nikajua kitu cha maana. Halafu hoteli kubwa kama hivi na kwa na mapakapaka ya ajabu ajabu kama hayo. Alizungumza vile Shabani, na muda huo tayari nilikuwa nimeshamaliza kuoga na kutoka bafuni na kumkuta Shabani akiwa amejilaza kitandani akiwa anachezea tu simu yake. Vipi mpenzi? Ungekuja tu huko kitandani kabisa eh. Alizungumza vile Shabani, na hiyo ni baada ya kuniona nikiwa nimekaa pale kwenye kikochi kidogo cha watu wawili kilichokuwa mle chumbani. Oh, usijali, lakini kuna kitu nilikuwa nataka kuambia Shabani.
Nilizungumza vile huku nikiwa na mungunya mungunya maneno hivi. Ni kitu gani hicho mpenzi Halima ambacho huwezi kuja kuongelea huku tena kwa ukaribu zaidi ili niweze kukusikia? Alizungumza vile Shabani, na hapo sikuwa na jinsi, maana tayari alikuwa ameshanifikia na kunishika mkono kuniongoza kitandani. Acha, acha bana, napanda mwenyewe. Nilikataa baada ya kuona akiwa anataka kunibeba hivi. Lakini Halima, hivi kweli umenikubali kutoka moyoni? Sasa mbona uko kama na wasiwasi na mimi au uniamini kama nakupenda kweli? Sio kama sikuamini, ila imekuwa ghafla sana Shabani. Mimi sasa hivi nahitaji kuolewa na tayari nimeshakuwa mkubwa na sihitaji kucheza na mwanaume yeyote ule. Na unadai kwamba unageuza baada ya mwezi mmoja kuelekea Marekani. Sasa ukinichezea halafu uondoke na uniache, unadhani kwamba mimi nitabaki katika hali gani? Niliuliza vile kwa sauti ya utulivu iliyokuwa na usiliazi wa hali ya juu kweli kweli. Halima, kwani umesikia mimi ni kipofu ama kichaa ambaye naweza kuliacha dodo liliwe na wengine huku nikishuhudia likianza kuliwa kwa chumvi toka kipindi likiwa liko bichi? Wewe niamini tu, sina akili ya kucheza alafu nikakuacha. Kwani wewe unachokiogopa ni kipi? Aliuliza vile Shebi, na hapo sikuwa na mbinu yoyote ile zaidi ya kujiumauma tu. Nilikuwa nataka tufanye mapenzi baada ya ukisha nioa na niwe mke wako kabisa. Ha, Halima, ina maana uniamini mimi kabisa eh? Labda nikwambie tu hata kesho kama utataka tufanye harusi mimi nitakuwa kwa pesa yote ile ambayo itakuwa inahitajika. Na labda nikuhakikishie tu jambo. Wakati Shabani akiwa anaendelea kuongea, niliona kama anageuza kichwa chake upande wa mlango na kusonya kabla ya kuendelea. Kwani umesikia mtu akigonga? Niliuliza vile huku Shabani alikuwa ameshaufikia mlango na kuufunga tena na kuanza kurudi pale kwenye kitanda huku akiwa amekasirika hivi. Vipi, kwani kuna nini? Niliuliza vile, na hiyo ni baada ya kuona uso wa Shabani ukiwa ni wa kitofauti hivi. Sijui hata nani anatuchezea mchezo. Yeye nasikia kabisa mlango unagongwa na kila nikifungua nakuta tu paka mweusi akiwa ananitazama na sioni mtu yote yule. Paka? Niliguna vile kwa mshangao mkubwa kweli kweli. Paka tu, achana naye, atajua huko huko. Na kesho asubuhi nitawaeleza utaratibu wao sio mzuri kabisa, sijaupenda yani. Lakini mbona mimi sijasikia hata mlango ukiwa unagongwa, au umesikia upi au ni jirani huko? Ni huu huu na tena sio mara ya kwanza. Hapo nilishia kuguna tu na kuhisi huenda pombe aliyokunywa ilikuwa imeanza kumpanda kichwani. Nikajua kama ataniingilia basi atanipelekea moto kweli kweli. Maana nasikiaga mtu akinywa konyagi basi waga na kawia kumwaga kweli kweli. Hapo nikiwa na wazawaza nikashangaa kuona nikivutwa upande wa kifuani kwa Shabani na Shabani mwenyewe, huku nikianza kusikia vitu kama mipapaso hivi kutembea mwilini mwangu, huku nikibinya binywa mbavu zangu na kunyonywa shingo yangu, vitendo ambavyo vilianza kuniamsha vitu fulani fulani hivi, hasa pale nilipoanza kusikia maziwa yangu yakiwa na binywa binywa kama kutaka kukamuliwa hivi, na kuhisi ujoto ukiwa unanyonya chuchu zangu kwa kubadilisha badilisha hivi, na mkono mmoja ukiwa unatambaa kushuka chini ya kitovu changu na kuanza kupenya ndani ya kufuri langu. Acha kwanza Shabani. Nilizungumza vile kwa pumzi nzito na kuhemea juu juu, na muda huo vitu kama mtekenyo vilikuwa vinaanza kunitembea mwilini. Na pia kumbuka, toka nilipofanya na Hasani kule msituni mpaka leo na miaka 8 sijawahi kukutana na dudu. Tena hapo nilianza kujivuta kwa chini kidogo ili nianze kufaidi utamu wa Shabani aliyekuwa shemeji yangu wa zamani kwa Hasani. Shebi, usinifanye kwanza, endelea kuninyonya hivyo hivyo. Nilikuwa nagugumia utamu huku nikiwa natoa kisauti cha tumboni kilichoambatana na vitu kama nilikuwa ninawashwa na pilipili hivi au utamu wa moshi wa sigara unapokuwa unatoka. Ile nikiwa naendelea kusikia utamu hapo, niliona Shabani akiwa anaacha na kuelekea bastola yake pale alipokuwa ameiweka na kuanza kuufuata mlango. Na muda huo hata mimi nilikuwa nasikia kabisa mlango ulivyokuwa unagonga. Tena ulikuwa unagongwa kwa nguvu kweli kweli, utasema aliyekuwa anagonga alikuwa anatudai kama sio kutoa taarifa ya jengo kuungua kabisa yani. Hapo na mimi sikutaka kubaki nyuma, maana nilikasirika kukatishwa utamu niliokuwa na uhisi kwa muda mfupi uliopita. Hapo nilimuona Shebi akiwa na mangamanga huku na huku kama alikuwa anatafuta kitu hivi na kukikosa. Da, yani ningepasua kichwa kabisa kama ningeikuta tena. Alizungumza vile Shabani na kufunga ule mlango na kuanza kurudi. Wakati akiwa ananipita mlango ulianza kugongwa tena. Na hapo kwa kuwa mimi ndio nilikuwa nipo karibu, ilibidi niufungue na kutizama ni nini hicho kilichokuwa kinaugonga ule mlango. Hapo nilishtuka na kurudi nyuma kidogo kiasi cha mpaka taulo langu kunianguka kabisa. Vipi, umeona kitu? Aliuliza vile Shabani, na mimi nikaitikia kwa kichwa tu ishara ya kukubali. Na Na yeye alisogelea pale haraka na kukoki bunduki yake kwa ajili ya kutaka kupiga hicho nilichokuwa nimekiona mimi. Halima, mbona hakuna kitu chochote kile, kwani wewe umeona nini? Aliuliza vile Shabani ambaye alikuwa anaanza kurudi nyuma na kufunga ule mlango. Na muda ule nilikuwa nawaza jambo tu, na ilikuwa ni kuhusu kile kitu nilichokuwa nimekiona. Unajua nilikuwa nimeona nini? Wakati nikiwa na ufungua tu ule mlango na kutupa macho yangu mbele, nilikutana na paka mweusi mkubwa aliyekuwa akinitazama na kunishtua tu kwa macho yake makali ambayo yalikuwa yanatokwa na machozi mekundu kama damu damu hivi zilizokuwa zinabubujika kwa chini. Ila sikushtuka sana kwa maana Shabani alikuwa ameshamuongelea huyo paka toka muda mrefu tu. Hapo nilitazama kulia, sikuona kitu chochote. Wakati nikiwa nageuka kutazama kushoto, hapo nilishtuka kiasi cha taulo langu kunivuka baada ya kukosa nguvu ya kulishika. Na hiyo ni baada ya kuona mwisho wa lile korido mtu akiwa amevaa mavazi meupe aina ya sanda iliyokuwa imetapakaa damu damu hivi na udongo mweusi akiwa anaishilia na kukunja kona. Hapo nikiwa bado nawaza kuhusu kitendo kile, wakati nikiwa nimeinama kuokota taulo langu baada ya kusikia Shebi anadai hakukuwa na kitu chochote, nilikuja kushtuliwa na kofi lililotua kwenye makalio yangu ambayo muda ule yalikuwa wazi kabisa kutokana na kuinama kule. Basi kulinifanya kitumbua changu kuonekana kwa nyuma ambako Shabani alikuwa amesimama huku dudu yake ikiwa imesimama barabara. Hapo nikashtuka na kuinuka haraka haraka kwa ajili ya kutaka kujifunga taulo lile. Hata kabla sijafanya chochote nikajikuta niko mikononi mwa Shabani na kuanza kunyonywa ndimi na kunifanya nisahau nilichokuwa nimekiona muda mfupi uliopita, na mimi kung'ang'ania ulimi wake kiasi cha kuwa kama na mkaba hivi. Hapo kwa haraka haraka alinibeba na kunitupa kitandani, na ile akiwa ananiachia tu akajikuta bado nikiwa nimemkaba vile vile. Baby, basi inatosha. Nilikuwa nasikia kwa mbali Shebi akiwa anazungumza vile, huku nikiona anavyojaribu kujipapatua mikononi mwangu, na mimi nilikuwa nazidi kumkaba kila sekunde kwa kuhisi anataka kuninyima utamu wa ripsi zake. Hapo nilishangaa nikiwa nasukumwa na kuruka pembeni, na Shabani alikuwa anahema juu juu huku akijaribu kulivuta shingo lake kushoto na kulia kama kulinyosha misuli hivi. Shebi, Shebi, vipi? Umekuta na kitu gani? Niliuliza vile, na hapo Shebi alikuwa akinitazama kwa macho fulani hivi ya kutokuelewa kilichokuwa kinaendelea. Halima, kama ulikuwa hutaki si ungesema tu, sasa mambo gani ya kukabana yote hayo? Yaani kazi gani mwisho wa siku uje kuniua bure? Alizungumza vile Shabani na kunifanya nishangae kile alichokuwa anakizungumza muda ule. Nikuue? Nilishtuka vile huku nikiwa namtizama Shabani kwa macho ya mshangao hivi. Hebu achana kwanza na hizo story. Ila mimi sijapenda, kama hutaki kufanya mapenzi na mimi niambie tu bana. Alizungumza vile Shebi kwa sauti ya kulalamika hivi, na mimi nilimsogelea mpaka pale alipokuwa amelala na kuchukua kichwa chake na kuiweka mapajani mwangu. Kwani mimi nimefanyaje mpenzi wangu? Na wakati wewe ndio ulinibabaisha na penzi lako, mara unipe utamu tena uache. Kama tunafanya si tufanye tu jamani. Nilizungumza vile kwa sauti ya kujilalamisha huku nikiwa na mkandakanda shingo Shabani bila kujua ni nini kilichokuwa kimepelekea mpaka kuwa katika hali ile. Ina maana sasa hivi hunikabi tena eh? Aliniuliza vile Shabani. Kukabaje jamani? Ni utamu ndo ambao unanizidia, ndio maana nikikwambia kama ni kufanya basi tufanye tu. Nilizungumza hivyo kwa sauti ya puani ambayo ilitoka kwa aibu nilizokuwa nazo, na sikujua kabisa ule ujasiri nilikuwa na utoa wapi. Hapo bila kuzubaa, Shebi tayari alikuwa ameshanigeuza juu chini chini juu na kunipanua mapaja yangu kiasi cha kitumbua changu kuwa wazi kabisa na kutizama dudu yake ambayo ilikuwa imesimama kiasi cha kupindia kushoto kama ndizi mbivu hivi. Wakati Shabani akiwa anaipakapaka mate kwa ajili ya kutaka kuitelezesha kwenye kitumbua changu ambacho kilikuwa kimeshalainika kwa umate mate aliyokuwa ameshanianzishia mwanzo. Hapo tulishtuka baada ya mlango ukiwa unagongwa na hatukujali, ndio kwanza Shebi alikuwa anaanza kunipiga piga juu ya kikunde changu. Nilizidi kuuhisi utamu ule na mara ghafla ilisikika switch ya taa ikizimwa na hapo taa ilizimika. Tulishtuka kiukweli, na sio kwa sababu ya ile taa, hapana. Ni kwa sababu taa ilizimwa na mtu kabisa, na kila mmoja alikuwa anajiuliza huyo mtu aliwezaje kuingia chumbani mule, maana mlango tulikuwa tumefunga. Na hata kama hatukufunga ile ni gesi na sisi ni wateja. Sasa atawezaje kuingia mtu bila idhini yetu? Tena azime taa, alikuwa anahitaji kitu gani? Shabani, uko wapi? Niliuliza vile huku nikiwa na papasa papasa ukutani ambako Shabani nilihisi kwamba ndiko alikokuwa ameelekea kwenda kuiwasha taa.
Nipo hapa. Kwani uko wapi Halima? Hapo nilishtuka kusikia sauti ile ambayo nilihisi kuwahi kuisikia zamani na haikuwa ya Shabani. Hasani? Niliita vile na hapo nilisikia sauti ya Shabani ikiwa inajibu. Hasani alishagaa kufa, kwani bado nampenda jamani? Hapo nilimuona Shabani akiwa amesimama jirani kabisa na switch ya taa na muda huo taa ikawa imeshawaka. Hapana, nilisikia. Hata kabla sijamaliza kuzungumza nikaona tena giza likitanda na kuanza kusikika sauti ya Shabani ikiwa inalalamika. Halima, Halima, mbona inakuwa hivyo jamani? Kama hukutaka si ungesema tu. Ayo, basi jamani, jamani, basi inatosha. Alikuwa analalamika vile Shabani huku akiwa analia. We Shabani, kwani mimi nakufanyaje? Niliuliza vile huku nikiwa natamani kujua sauti yake ilikuwa inaongelea upande upi wa chumba kile. Hapo niliguna baada ya kusikia ikiwa inatokea bafuni na mimi nilianza kupapasa ukuta kuelekea kule bafuni. Wakati nikiwa nimeshaufikia mlango na kutaka kufungua, nilisikia nikiwa napigwa kofi zito ambalo lilinirusha pembeni na kunitupa kabisa kwenye sofa la mule chumbani. Na hapo nilipoteza fahamu mpaka pale nilipokuja kusikia sauti ya Shabani ikiwa inaniamsha. Halima, amka tuondoke humu, sio pazuri humu. Alikuwa ananiambia vile Shebi ambaye alikuwa ametapakaa michirizi ya fimbo mwilini mwake, ambazo hizo zilikuwa zinaonesha alama za mtu aliyetoka kuchapwa, na mgongoni mwake kulikuwa na ishara ya michirizi ya fimbo iliyotengeneza kitu kama herufi hivi ambazo nilisoma nazo zilikuwa zinasomeka HH, yani double H. Kama ningezitafakari kwa umakini ningegundua jinsi zilivyokuwa zimeandikwa, japo ilikuwa ni kwa fimbo, ila zilikuwa zimeandikwa kwa mwandiko ule ule wa Hassan ambao ulikuwa unaelea kushoto. Da, nani kakufanyia hivyo Shabani? Niliuliza vile kwa sauti ya mshangao iliyokuwa na uoga ndani yake, huku Shabani akiwa ananiamsha na kunikalisha vizuri juu ya kochi lile la watu wawili lililokuwa liko ndani ya chumba kile cha kulipia. Da, hata mimi sijui. Nimeshtuka tu kwamba nikijikuta niko tu hivi. Na hapa hatuna muda wa kusubiri chochote kile. We vaa nguo tuondoke nyumbani, hii hoteli sio nzuri kabisa. Na hii nitawaambia kabisa. Alizungumza vile Shabani ambaye alikuwa ameshaanza kuvaa nguo zake na kunitupia za kwangu kwenye kochi. Da, imekuwaje lakini? Nilikuwa najiuliza maswali yale huku nikiwa najaribu kuvuta kumbukumbu ya kilichotokea usiku wa jana na kukosa kabisa kumbukumbu yoyote zaidi ya kukumbuka tu tulivyokuwa tunakunywa tu vinywaji kabla ya kuingia kule chumbani. Da, bina maana sasa kule chumbani tulifikaje? Nilikuwa najiuliza vile tu, maana akili yangu haikuweza kukumbuka kabisa kilichofuatia baada ya kulipia chumba kabisa. Tulifanikiwa kutoka ndani ya hoteli ya kifahari ambayo hiyo ilikuwa na hadhi kubwa sana. Kama mtu alibahatika kulala ndani ya hoteli hiyo, basi lazima aote, kama sio kuhadithia tu kwa kila mtu, maana ilikuwa na sifa zote za kuwa hoteli na hata pesa yake pia ilikuwa ni kubwa. Kwa kifupi, ilikuwa ni ya kitajiri tu, lakini sisi tuliiona kwamba haifai, na kama angetokea mtu kuisifia mbele yetu basi tungemshangaa, maana sisi tuliamini kwamba ilikuwa na mauzauza. Shabani alinifikisha nyumbani na kunikabidhi kwa mama ambaye alimpa pesa nyingi. Na baada ya siku kadhaa kupita, walikuja wazee nyumbani wakiwa wameongozana na Shabani ambao walikuja kunichumbia. Na mambo yalienda kama yalivyokuwa napaswa kwenda, kwa kuwa mimi mwenyewe nilikubali kabisa kwa moyo wangu mmoja tu, bila kufahamu kuwa hilo ndilo lilokuwa kosa langu kubwa lililopelekea kuishia huku ambako niko hivi sasa hivi. Na hapo ndipo nilipojikuta nimejiingiza kwenye maisha mapya kabisa ya kuishi na mfu ndani ya chumba kimoja bila kufahamu. Ndugu msikilizaji, nataka ufahamu kwamba duniani kuna mambo ya ajabu sana, tena sana. Msione nyumba zimepambwa vigae na mabati ya msauzi mkahisi kwamba ndani yake kuna maisha ya furaha au kuna maisha ya amani kabisa. Pia hakuna haja ya kula kiapo ambacho unahisi utakuja kukivunja. Ni bora usiahidi moyo wa mtu mkweli, maana ye ataishi kukumbuka tu ahadi yako maishani mwake. Unataka kujua baada ya mimi kukubali kuolewa na Shabani ilikuwaje? Okay, sawa, ngoja nikupe story na we ukawahadithie wenzako na watu wote wafahamu kuwa mimi bado nipo hai. Haise, Halima anasema ngoja atuhadithie story ambayo sitaenda kuhadithia watu wengine wajifunze kitu na uweze kujua kwamba yeye bado yupo hai. Halima bado yupo hai. Hii inamaanisha kwamba duniani hayupo ila bado yuko hai.
Na ndio maana leo hii anatupa mkasa mzima mambo jinsi yalivyokwenda mara baada ya kukubali kuolewa na Shabani. Nadhani mchezo mzima unaendelea kuusoma, lakini itoshe kwa leo kuishia hapa. Hebu tujiandae kukaa mkao wa kula katika sehemu ya 4 kuweza kujua Halima anataka kutuambia nini. Anataka kutusimulia nini kilichotokea mara baada ya kuolewa na Shabani. Mimi ni Director Owen, mtunzi ni Hamidu Magesa. Tukutane sehemu ya 4, mwisho itakuwa ni sehemu ya 5. Kama hujapata sehemu zilizopita au sehemu zinazofuata, basi tucheke kupitia 0677062012. Kupitia WhatsApp utaweza kuipata simulizi kwa shilingi 1500 tu, au ingia Play Store sasa hivi, search S Mix App uipate application hiyo, kisha ndani yake search Bado Nipo Hai, utaweza kuipata simulizi mwanzo, lakini pia utaweza kupata mpaka mwisho kabisa. Mimi na wewe tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa sehemu ya 4, Bado Niko Hai.